Punguza screen time. Tuna simu za mikononi siku hizi, tunamiliki hizi simu, lakini kitu kibaya zaidi kuhusiana na akili ya mwanadamu ni kwamba mara nyingi mtu ambaye amezoea kusimamiwa akiachwa peke yake akapata ule uhuru wa kufanya anachotaka, sijui nini huwa kinatokea, huwa mara nyingi anachagua kufanya vitu ambavyo vinaharibu akili yake. Sikiza kwa makini, mtu ambaye amezoea kusimamiwa, siku akiacha kusimamiwa akapata uhuru, mara nyingi anakimbia na kwenda kufanya vitu ambavyo vinaharibu akili yake. Lakini ninachotaka sasa ufahamu ni kwamba utake total control kuhusiana na nini unafanya kwenye maisha yako. Uwe una uchaguzi mzuri, maamuzi mazuri ya kujua nini unafanya input katika akili yako. Unapokuwa na simu yako ya mkononi ukaingia tu labda ukaanza kusurf kwenye mtandao wa kijamii, cha kwanza unaweza kujikuta ukapoteza muda mwingi sana. Lengo lilikuwa labda, bwana, ngoja niangalie ile account ya viatu, nataka niangalie viatu, nichague kiatu, ninunue kiatu. Lakini wakati umeingia tu pap, bwana Harmonize sijui kafanyaje, bwana Harmonize katoa ngoma na Diamond, bwana, hii bwana itakuwa ni aje hii? Unaamua kuingia hapo kucheki. Mjue cheki fresh, umeona huyu sijui ndio Feza Kessy kafanyaje, sijui nini nini na chui. Sijui kafanyaje, sijui imekwaje. Huyu sijui imekwaje. Hivi I'm telling you, ndani ya dakika 30 unajikuta lile lengo la awali ambalo lilikuwa kutafuta kiatu umeachana nalo, umeanza tu kuangalia huku vitu vingine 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 vingine, unakuja kushtuka masaa mawili au bando limeisha, afu baadaye ndio hivi nilikuwa nataka kuangalia kiatu. You see? So muda unapotea, lakini kutokana na ile hali kwamba yani inakupa vitu vizuri ambavyo vinafanya akili yako inajawa na furaha na kujikuta unaendelea, inajenga kitu kinaitwa uraibu au tunaita ile yani addiction. Addiction ya kufanya unataka ukirejee kitu kila wakati, ukirejee kitu kila wakati, na ukikosa unajisikia vibaya, unajiona kama haujakamilika. Simu ya mkononi inaweza kukufanya hivyo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unatakiwa uwe makini kuhakikisha unapunguza screen time. Punguza muda kwenye simu yako. Jiwekee muda maalum. Kama unaposti kitu, posti vitu vyako asubuhi, then toka. Jiwekee, okay, nitaingia muda fulani kwa ajili ya kujibu comments na kuangalia vitu vya wengine, lakini pia una follow account zipi? Ina maana zile account unazozifollow ndio ukiwa umeingia kwenye homepage pale, ukirefresh kwenye homepage, ina maana account nyingi ambazo zitakuwa zitakuletea posti mpya ni zile ambazo wewe umezifollow tayari. Kama umefollow ma account ambayo ya kuongelea mambo ya watu, mambo ya umbea umbea, ina maana ndio umbea utakuwa umejaa tu pale. Kwa hiyo utajikuta wow, this is nice man, I like it. Una scroll, lakini unakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Lakini kama unafuata akaunti ambazo zinaongelea mambo mazuri yenye kukusaidia, ina maana utakuwa unaona posti za mambo mazuri yenye kukusaidia, na huenda yasiwe mengi sana kwa sababu labda wale watu hawaposti sana kila wakati. Kwa hiyo utajikuta unaangalia vitu vizuri kwa muda fulani. Jiwekee, social media ni muhimu. Jiwekee muda fulani wa kuingia na kujibu comments, then toka, fanya mambo mengine. Tenga muda wa kusoma, tenga muda wa kufanya vitu vingine. Sawa? Hiyo ndio muhimu zaidi unachotakiwa kufanya.